Kufikia kule ambako waanzilishi wetu walitamani jumuiya yetu ifike. Jitihada kubwa bado zinahitajika katika kuboresha na kuimarisha jumuiya na utangamano wetu. Ni dhahiri kuwa kazi ya kuimarisha jumuiya yetu sio rahisi, lakini hatuna budi sote kushirikiana katika kuifanya. Na katika hilo nafurahi kuarifu mkutano huo kuwa katika kipindi ambacho Tanzania ilipewa jukumu la kuongoza jumuiya yetu, jitihada kubwa zimefanyika na kuboreshwa na kuimarika kwa jumuiya yetu. Natambua muda mfupi ujao mwenyekiti wa baraza la mawaziri anaweza akawasilisha ripoti ambayo imeeleza kwa kirefu mambo yaliyofanyika, lakini naomba nitaje machache tu. Kwanza ni kuhusu utekelezaji wa ajenda ya utangamano. Kama mnavyofahamu, utekelezaji wa eneo moja la ushuru wa forodha, yani Single Custom Union Territory, unaendelea vizuri. Jitihada za kushughulikia vikwazo vya biashara visivyo na kodi, yani no tariff barriers, zinaendelea vizuri. Katika kipindi chetu cha uongozi tuliweza pia kusimamia utekelezaji wa baadhi ya masuala yanayohusu soko la pamoja, yani common market, ambapo baadhi ya sekta zimeanza kutekeleza wakiwepo wanasheria na wahandisi. Kuhusu ushirikiano wa kifedha, tumeweza kufanikisha uandaaji wa miswada miwili ambayo iko tayari kupelekwa kwenye bunge letu la Afrika Mashariki kwa ajili ya kujadiliwa. Mswada wa kwanza unahusu uanzishwaji wa taasisi ya fedha ya jumuiya ya East Africa Monetary Institute Bill, ambayo itakuwa taasisi ya mpito kabla ya kuanzishwa kwa Benki Kuu ya Afrika Mashariki. Na mswada wa pili unahusu tume ya jumuiya ya ufuatiliaji na usimamizi, yani the East African Surveillance Compliance and Enforcement Commission Bill. Pili ni maendeleo ya miundombinu. Kama mnavyofahamu, ujenzi wa miundombinu hususan wa usafiri ni nguzo muhimu katika ustawi wa ushirikiano baina ya mataifa. Hivyo basi nafurahi kuarifu kuwa katika kipindi chetu cha uwenyekiti, miradi kadhaa ya miundombinu ya usafiri imeweza kufikia hatua nzuri za utekelezaji. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Arusha Holili Teveta hadi Voi tayari umeanza. Upembuzi wa mradi wa barabara ya Malindi Lungalunga Tanga Bagamoyo umekamilika na kwa sasa unasubiri fedha ili uanze kutekelezwa na African Development Bank watakuwa tayari kufadhili. Aidha, mradi wa barabara ya Lungalunga ya Rusahunga Rusumo Kigali na ile ya Nyakanazi Kasulu Rumonge Bujumbura ipo kwenye hatua mbalimbali za usanifu. Utekelezaji wa miundombinu hiyo ya usafiri umeenda sambamba na ujenzi wa vituo vya pamoja vya mpakani, yani one stop border post. Vituo vya mpakani 9 kati ya 15 tayari vimeanza kazi, kikiwemo kituo cha Rusumo kwenye mpaka wa Tanzania na Rwanda ambacho mimi na mwenzangu Rais Kagame tulikizindua mwezi Aprili mwaka jana. Tatu ni masuala ya amani na usalama. Katika kipindi chetu pia tumefanya jitihada za kutafuta ufumbuzi wa migogoro iliyopo kwenye ukanda wetu, hususan nchini Burundi na pia Sudani Kusini, ambapo jumuiya ya IGAD inashughulikia kwa karibu. Jitihada zinazofanyika kwa kiasi fulani zimesaidia kupunguza uhasama miongoni mwa pande zinazopingana, na napenda kutumia fursa hii kupongeza jitihada kubwa zinazofanywa na msuluhishi wa mgogoro wa Burundi, Mheshimiwa Rais Museveni wa Uganda, pamoja na mpatanishi wa mgogoro huo, Rais mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Wamefanya kazi kubwa sana, lakini niziombe pande husika kwenye mgogoro niliyoitaja kuweka nyuma masilahi binafsi na kutanguliza mbele masilahi ya mataifa yao, na ili kuwezesha migogoro hiyo kumalizika kwa haraka. Wafahamu kuwa kurejea kwa amani ya kudumu katika nchi hizo kwa kiasi kikubwa kunawategemea wao. Swala la nne ni masuala ya utawala bora na demokrasia. Hakuna shaka ukanda wetu umepiga hatua kubwa Katika eneo hili. Utawala bora na masuala ya demokrasia yameimarika katika mataifa wanachama wote. Mathalan, mwaka huu pekee mataifa mawili ya Kenya na Rwanda yanatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu. Na napenda nitumie fursa hii nizitakie heri nchi hizi mbili wanachama katika kutekeleza hatua hiyo muhimu. Chaguzi zifanyike kwa utulivu na amani ili tuionyeshe tena dunia kuwa demokrasia imeimarika na kuota mizizi katika ukanda wetu. Ndugu zangu, katika kipindi hicho pia tumeweza kukuza mahusiano makubwa na development partners wetu. Tumesaini financing agreement na USAID, European Union, KfW ambayo ni German Cooperative, lakini pia African Development Bank, Benki ya Dunia na kadhalika. Tumesaini karibu dola za Kimarekani milioni 300. Lakini pia katika kipindi hicho tumeamua kupunguza matumizi ndani ya secretariat. Tumepunguza matumizi kutoka dola milioni 12.6 ambazo zilitumika katika kipindi hicho hicho miaka ya nyuma hadi kupunguza kufikia dola milioni 9.1. Kwa hiyo tumesevu fedha dola milioni 3.415. Napenda nichukue nafasi hii kumpongeza sana Secretary General kwa kubana matumizi hayo, na ninajua katika kubana kwake wako wengine watendaji walimchukia, lakini nakushauri Mheshimiwa Museveni, nitakapokupa wenyekiti, endelea kubana matumizi hivyo hivyo ili kusudi fedha zitumike kweli kulingana na zilivyopangwa, na hii inasaidia kuona ndani ya East Africa Cooperation tunajua kubana matumizi. Kwa hiyo nampongeza sana, amebana dola milioni 3.415. Ukizikonveti kwenye hela za Kenya unajua ni milioni ngapi, ukizikonveti kwenye hela za Uganda unajua ni kiasi gani, ukizikonveti kwenye faranga za Burundi au faranga za Rwanda utajua ni kiasi gani, ukizikonveti kwenye shilingi za Tanzania unajua ni mabilioni kiasi gani. Kwa hiyo hongera sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, haya niliyoyataja ni baadhi tu ya mafanikio. Yapo mengine mengi ambayo yamepatikana. Hivyo napenda nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wenzangu kwa heshima kubwa walionipa Tanzania kuongoza jumuiya yetu kwa kipindi cha takriban miaka miwili na ushee hivi. Kama mnavyofahamu, awali tulipewa jukumu hili mwezi Februari 2015, lakini mwezi Machi 2016 tuliongezewa tena mwaka mmoja kuendelea kuongoza jumuiya hii. Kwa maana hiyo tumeongeza kwa miaka miwili na zaidi. Hii ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini napenda niwashukuru waheshimiwa viongozi kwa imani kubwa walioionyesha kwangu mimi binafsi na kwa nchi yangu. Kama mtakumbuka, mwaka jana wakati nakabidhiwa jukumu la kuwa mwenyekiti, nilikuwa kama na miezi 4 tu tangu niingie madarakani. Licha ya uchanga wangu mliniamini, ninawashukuru sana. Pamoja na mafanikio, changamoto pia zipo. Baadhi ya changamoto ambazo tulipambana nazo polepole na kuendelea kuzishughulikia, na nina uhakika Mheshimiwa Museveni atazimalizia. Kuna swala la Burundi pamoja na swala la South Sudan, lakini pia palikuwa na changamoto ya swala la EPA ambalo tulitakiwa kusaini mkataba na European Union, lakini wakati tunaambiwa kusaini, European Union hiyo hiyo imeiwekea embargo Burundi ambayo ni partner wa East Africa Cooperation, lakini wakati wanatuambia sisi tusaini, wao kule wanagombana, wameshaachana, Uingereza imeshajitoa. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto kubwa kwa sisi kudecide. Hili limetuia vigumu, hatujali decide, lakini nina uhakika Chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Museveni ataendelea kupambana na hizi changamoto ili baadaye zikafikie mwafaka. Lakini mimi nimeliacha bila kulimaliza, na hili lazima nikiri, na hasa kwa sababu hata complexity katika masharti yaliyomo mle kwenye EPA nayo ni mengi. Kwa hiyo nina uhakika katika kipindi kinachokuja tutayazungumza, tutashirikiana na wenzetu wa European Union tuzungumze yale masuala ambayo yanatufanya tusisaini, lakini na wao wataangalia pia mwafaka wa kuangalia kwamba Burundi ni mwanachama wa East Africa Cooperation. Kwa hiyo ile embargo akiiacha na wao inasaidia pia kusaini mkataba huu. Kwa hiyo ita act as a catalyst to speed up the chemical reactions. Napenda pia nitumie fursa hii kuwashukuru kwa ushirikiano na msaada mkubwa mlioutoa kwangu mimi binafsi na kwa nchi yangu katika kipindi chote tulichokuwa mwenyekiti wa jumuiya hii. Hivi punde nimetoka kueleza baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chetu cha wenyekiti. Mafanikio hayo yasingepatikana kama msingetupa ushirikiano wa kutosha. Hivyo nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu mkubwa mliotupa. Waheshimiwa wakuu wa nchi, waheshimiwa viongozi waalikwa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu mkuu wa jumuiya, waheshimiwa mabalozi na ndugu wageni. Jukumu langu kubwa leo lilikuwa kuwakaribisha na kumkabidhi majukumu ya wenyekiti wa jumuiya kwa kaka yangu mzee wetu Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda. Tayari nimewakaribisha. Sasa nimebakiza jukumu moja la kukabidhi madaraka. Lakini kabla sijatekeleza jukumu hilo kidogo, naomba mniruhusu nitoe shukrani zangu nyingi kwa katibu mkuu wa jumuiya Balozi Mfumukeko, naibu wake Dr. Enos Bukuku na wafanyakazi wote wa jumuiya pamoja na washirika wetu mbalimbali wa maendeleo. Kwanza kwa ushirikiano mkubwa walionipa katika kipindi chote cha wenyekiti wangu. Niwaombe tu ushirikiano huu wauendeleze pia kwa mwenyekiti mpya Rais Museveni. Natambua naibu katibu mkuu Dr. Bukuku amemaliza muda wa kutumikia jumuiya yetu hivi karibuni. Hivyo basi napenda nitumie fursa hii kumshukuru kwa mchango aliotoa katika jumuiya yetu na namtakia kila la heri mahali popote atakapokuwa baada ya kumaliza majukumu haya. Niruhusuni pia nitangulize pongezi zangu kwa naibu katibu mkuu mteule Injinia Mlote na jaji mteule wa mahakama ya jumuiya kutoka Sudani Kusini. Nina imani mkutano huu utawapitisha. Hivyo napenda niwatakie kila la heri wakati mtakapoanza kutekeleza majukumu yao mapya. Mabibi na mabwana, kwa hakika ilikuwa ni heshima kubwa kwangu mimi binafsi na kwa nchi yangu kushika wadhifa wa wenyekiti wa jumuiya. Lakini sasa wakati umewadia kukabidhi madaraka hayo kwa Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Mheshimiwa Rais Museveni ni mzoefu katika masuala ya jumuiya hii. Yeye ni mwanzilishi wa jumuiya hiyo. Hivyo nina matumaini makubwa sana uzoefu wake utasaidia kuimarisha zaidi jumuiya yetu, na yale yote yaliyonishinda kuyatatua nina uhakika atayatatua yeye. Nahitimisha kwa kuahidi kuwa Tanzania itatoa ushirikiano wa kutosha kwa mwenyekiti mpya ili hatimaye tuweze kufikia malengo ya kuanzishwa kwa jumuiya hii kikamilifu. Napenda niwashukuru sana. Mungu ibariki jumuiya yetu. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawashukuru sana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni Rais Dr. John Magufuli ambaye amemaliza kuzungumza,
Now I am handing this chairmanship to him, please.
na bila shaka kinachofuata sasa ni kukabidhi madaraka kutoka hapa kazi kwenda hakuna mchezo.
Mr. Excellency. Karibu sana hapa. Karibu sana.
Anampisha na anampa Ishara ya kumkabidhi mwenyekiti hivi sasa.
Mwebale nnyo ssebo.
Kutoka hapa kazi hadi hakuna mchezo. Yoweri Kaguta Museveni ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hivi sasa, na ataendelea na kikao ambapo sasa kama mwenyekiti wa jumuiya, kinachofuatia sasa ni kupitisha ajenda za mkutano uliopita.